Ni kweli sijasema, lakini leo niseme kwamba ni kweli yaliyokuwa yanasemwa. Sasa timu hii ambayo ilikuwa inajulikana kama timu ya Tabora United itajulikana kama TRA United, kwa maelezo ambayo TRA imeyatoa kwamba wamekubaliana na wamiliki waliokuwa Tabora United, sasa itamilikiwa na TRA United, ambalo ni jambo jema na sisi tunakubaliana na tumelipokea kwa mikono miwili bila tatizo. Kwa yule yeyote ambaye alikuwa anauliza jambo hilo, ni kweli kwamba sasa timu itakuwa inaitwa TRA United, na bahati nzuri itabakia hapa hapa Tabora, itakuwa makao makuu yake kwa sasa yataendelea kuwepo hapa Tabora, labda kama nyakati zingine hizo, lakini kwa sasa mashabiki, wapenzi, wapendwa waliokuwa Tabora United sasa waiunge mkono TRA United ambayo bado ni timu kutoka mkoa wa Tabora. Msingi ni kweli mwanzoni ilikuwa chini ya mtu binafsi, lakini sisi ilikuwa kama walezi tu, na ndio maana sometimes tulikuwa tunapata ukakasi pale jambo baya linapotokea. Lakini sasa TRA ni taasisi ya serikali, na kama ipo hapa Tabora, maana yake hakuna namna yoyote ya kusema kwamba serikali hatumiliki hii timu. Timu hii ni ya kwetu. Kwa hiyo tutailea na kuilinda na kuisimamia. Kwa hiyo tunaamini sasa inawezekana kipindi kile tulikuwa hatuna, tunaita Kiswahili cha sasa hivi hatuna mzigo sawa sawa. Sasa hivi tunao mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu na niwaambie sasa timu zingine kubwa zote zijiandae. Sasa hivi hatutakuwa na kikwazo ambacho tunafikiri kwamba kuna mchezaji yeyote hatuwezi kumnunua, hatuwezi kuwa naye. Tunaweza kumiliki mchezaji yeyote katika dunia hii ya sasa. Kwa uwezo huo, lakini na kwa malengo makubwa ambayo tulionayo, watu wajue wawajibike kulipa kodi, lakini wajue thamani ya kulipa kodi. Timu hii itakuwa na jukumu hilo la kuhakikisha kila mwananchi anayeshabikia na kuitizama anajua umuhimu na maana ya kulipa kodi. Lakini watu watapata elimu ya ulipaji kodi kupitia timu yetu. Lakini lengo lingine ni kuwaburudisha walipa kodi wa nchi hii. Kwa hiyo si kwamba tu TRA imechukua timu alafu basi kwamba swala ni kodi tu, lakini pia tuna wajibu wa kuwaburudisha na kuwafurahisha walipa kodi wa nchi hii.